Naam, mtazamaji karibu, tunaendelea na mazungumzo yetu maskani tukiwa na viongozi ambao nashukuru sana kwa kutenga muda ili kuchangia mjadala wa siasa za vyama vya kisiasa. Charles Nguna niko naye karibu, Murango pia vile vile seneta niko naye, Samson Cherargei na Joe Nyutu. Kuna maswala ameweza kuuliza Joe Nyutu na ameuliza tu kwamba je, umtajie sehemu ambayo sasa hivi serikali imepeleka magodoro, imepeleka mitungi ya gesi na imepeleka ile mitumbwi ambayo kwa imepelekewa kule ikatumiwa katika yale mabwawa. Anasema tu yani umwambie tu baada ya pale, amekubali kwamba yalikuwa ni maendeleo ya Ol Kalou. Anataka kujua je, baada ya wananchi kupelekewa maendeleo yale Ol Kalou, ni sehemu gani ambao nao pia wanajivunia maendeleo yale kwa sasa?
Na viatu.
Asante sana. Unajua unafiki kwa siasa inashangaza sana, kwa sababu wacha nianzie penye umemuuliza ndugu yangu Nyutu na ndugu yangu Murango ikiwa alitumia pesa katika uchaguzi wa Ol Kalou. Wamepiga chenga, hawajasema ukweli, kwa sababu wale ambao tuko na intelligence walikuwa wanatoa shilingi 200 300 kwa kila mtu, na walikuwa na campaign shilingi 200, shilingi
200, yani shilingi 200.
Nanyi?
300. Na pia walikuwa na materials ya campaign, mafuta, mobilization, hizo vitu zote.
Nanyi?
So kuja mbele ya umma na unafiki ya kujifanya kwao kutumia pesa zozote ni kuwadanganya danganya toto vile ulivyosema hapo awali.
Lakini hatukusema hivyo.
Ya pili, mambo ya maendeleo haimaanishi unapeana gesi ama kondoro ambaye ameita kondoro la talaka. Maanisha tunafanya zile kazi, kwa sababu tukikujengea nyumba hapa Nairobi kupitia ile nyumba za bei nafuu, pia ni kama kukupea gesi ama kondoro.
Wapi?
Tukikupatia barabara ambayo inajengwa kuanzia hapa Uplands mpaka Mau Summit ambayo inaendelea kwa fujo, zile barabara ambazo tunatengeneza kule Murang'a, zile zinatengenezwa kule Nyahururu na sehemu zingine mpaka Kibwe, mpaka Mwingi pale mpaka Kitui County mpaka wako na stadium mpya. Hiyo inamaanisha pia, ama Talanta Stadium hii ya Raila Odinga Stadium inamaanisha ni maendeleo. Haimaanishi kuwa lazima upee watu physically vile gesi zilipeanwa ama makondoro ama zile maendeleo. Na sijasikia yeye akiongea tulipeana, amesahau. Nataka nimkumbushe pia kuna stadium inaendelea kujengwa pale Ol Kalou mpaka sasa inaendelea. Nyumba za bei nafuu zinajengwa, lami zinajengwa, reli inaenda saa hii mpaka Ol Kalou.
Kuweko. Imekuja juzi.
Zile marekebu bado ziko katika ile kwa maji.
Hamuna samaki huko hata.
Zile stima, vikingi vya stima zinaendelea kusambazwa pale Ol Kalou. Na jana tumemchagua mgombeaji wetu wa chama cha UDA Muchina, tumemweka Nairobi Commission na tumempea kipawa aangalie zile miradi za serikali ambazo zinaendelea pale Ol Kalou na sehemu zingine za Nyandarua.
Viatu na viatu.
Uweze rudisha viatu bwana, ukishavaa zimeharibika.
Viatu mnapatia watu hawana miguu bwana.
Lakini unachukuliaje?
Swali ni je, wapi kwingine?
Ya pili, tunapeana na serikali.
Anauliza sasa, anauliza haya.
Wapi kwingine?
Viatu ili
Kuna zile under special programs zinapeanwa taifa lote la Kenya, na ikiwa Nyutu anataka nimpe sehemu ambazo, kwa sababu ameongea kitu mzuri, amesema, ameongea about food security na strategic grain reserve.
viatu. Bwana wakipatia mtu hana miguu.
Kuna Wakenya ambao wanaumia, ambao wanapigwa na janga la njaa hapa Nairobi na sehemu zingine. Haimaanishi wakati kuna ukame ndio unatoa vyakula.
Bwana mkupeana kwingine.
Kuna kila wakati.
Ametaka ufafanuzi.
Ya pili,
Fafanua kwingine.
Ametaka ufafanuzi ya kwamba mmepeleka chakula Ol Kalou, ameuliza mmepeleka chakula, mlikipeleka kama ndivyo muelewa yeye, njia mojawapo ya kumshawishi mpiga kura kwamba aegemee upande mnaotaka nyinyi.
Wapi kwingine?
Na akasema ikiwa ndio mtindo ambao mnauendeleza huu, itafika siku wale wahitaji wa chakula watakikosa.
lakini tunapeana chakula hata kaunti yake ya Murang'a kunakuwa na shida ukosefu ya chakula. Tumekuwa tukipeana katika kaunti ya Murang'a. Kitu ambayo inasema saa ile unataka kumposa msichana, unataka kumuoa, utatumia mbinu zote kumbembeleza, unamnunulia switi, unamchukua kahawa, unamweka kwa baiskeli, umefanya hiyo.
Zote.
Ndio mpigaji kura wa taifa la Kenya anavokaa. Hata naposema, unajua hao ni wanafiki wa kisiasa. Hata Nyutu ataomba kiti yake useneta kule Murang'a, yeye ataomba ugavana kule Kirinyaga. Haimaanishi kwa ya kwamba ikiwa atakuwa na tiketi, ingawa sijasikia akikuwa endorsed. Ule nimesikia akikuwa endorsed ni Murango. Ikiwa hata amepewa tikiti cha DCP, Hawezi niambia kwa sababu ako na kitikiti ya DCP hataenda kufanya kampeni kuambia watu nikiwa governor nitafanya hivi ama nikiwa senator nitafanya hivi. Lazima atoe mikakati, na hiyo ndio kubembeleza na kuiongelesha kura vizuri, vile huwa unakatia dem kama majenzi wanavyosema. So hiyo ndio tunataka tuangalie. Na ya pili ameuliza Mau Mau Roads, ile 500 billion imeongelea zimepewa anta Maltia, yeye anaketi katika bunge la National Assembly. Hizo mabarabara zimewekwa Maltia over financial years. Ndio tunasema ukienda katika Murang'a na zile sehemu ambazo Mau Mau Roads zinapitia wakati huu ndio hizo mabarabara zinaendelea kujengwa. Na uliona walipiga kelele wakati hii barabara ya Mau Summit Uplands ikianza kujengwa, kwa sababu hawa wanaamini wako na ulafi ya kwamba, kwa sababu na umesikia amesema vizuri ya kwamba zile kura mingi ambazo Rais William Ruto alipata zinatoka Mlima Kenya. Inamaanisha hata wanafikiri zile maendeleo zote ziende Mlima Kenya. Na wale watu wanatoka Wajir mpaka Isiolo ambao wanatarajia lami, wale watu wako Pwani, wale watu wako Kitui, wale watu wako Nyanza. Ndio maana hii kelele ambayo unaona ni kwa sababu Rais William Ruto amejaribu kusawazisha maendeleo, hata kuwapatia maendeleo wale ambao wakupigia kura kama Kitui, kama sehemu za Nyanza, kama sehemu za Magharibi, kwa sababu wako na ile unafiki na ulafi ya kwamba kwa sababu sisi tulimpea kura William Ruto, maendeleo zote.
Maendeleo ni kuipa pesa SHA.
Hata tunapoongea, nikimalizia, nusu ya baraza la mawaziri ni jamii kutoka Mlima Kenya. So rais ameonyesha madhara gani?
Simuwafute.
Mawaziri naibu wa kudumu 80% wanatoka Mlima Kenya. So madharau ni gani?
Simuwafute.
Hata ukiona 4.7 trillion budget, 30%, 20 mpaka 40 ni mipango na miradi ya maendeleo katika Mlima Kenya. So akisema madharau ni kwa sababu Rais William Ruto amejaribu kusawazisha maendeleo katika taifa la Kenya,
Kwa karatasi peke yake.
Naam.
na hiyo indawapa hawa kiwewe ama kichaa
Mimi nataka kuunga mkono vile rafiki yangu amesema. Rais amejaribu sana kusambaza maendeleo kila mahali. All the counties ukiangalia kuna barabara mpya ambazo anaendeleza. Nataka kusema zile tofauti ambazo tunashuhudia kwa sasa na rais na kinara wa DCP ni za kibinafsi, si masuala ya kitaifa.
cha kibinafsi. Correct.
Kwa hivyo tukilinganisha ile maendeleo inaendelea kwa sasa, Wakenya wengi wameridhika. Ni mambo machache tu inafaa kurekebishwa, kama hii masuala ya capitation ifike kwa shule wakati ambao unafaa. Masuala ile ingine SHA ilikuwa na shida shida hapo tofauti kidogo, lakini sasa inaendelea kurekebishwa kwa sasa. Kwa hivyo hiyo masuala yote tumezungumzia kitaifa ndio tu tunafaa kuweka, lakini si tofauti za kibinafsi ile tunashuhudia kwa rais na DCP leadership. Kwa hivyo
Una kimtazamo wako na kwamba kile ambacho kipo katika nafsi za kina Murango na kina Nyutu ni tofauti na hali halisi ya maendeleo nchini.
Yes, si maendeleo, ni tofauti za kibinafsi kwa sasa, lakini tunataka kusema rais ametekeleza miradi kwa kila jamii zetu zote za Kenya.
Naam.
Kaunti zote tembea utashuhudia kuna
Naam.
Kitui,
markets, kaunti zote kuna barabara ambazo zinajengwa.
affordable housing.
Hata hapa Nairobi tumeshuhudia kuna vitu kadhaa rais ameendeleza. Juzi juzi tu hii stadium kutoka 1987 hakuna rais ambaye ashaitekeleza kitu kama hiyo. Kwa hivyo mi nataka kusema mgala muwe haki mpe. Mi nataka kuwasihi hawa viongozi wetu, my cousins, hawa jamii yetu ya kutoka hapa mlima, tutenge hizi tofauti za kibinafsi, tunguze maswala ya kitaifa na nchi yetu ya Kenya itaendelea vizuri.
Yes.
Naam, kwa hiyo shida mlionayo Murango ni tofauti. Shida zenu za kibinafsi, ndivyo anavyozungumza viongozi hao wawili, Cherargei na mwenzake.
Huyu binamu yangu hapa ameninogoneza akaniambia ni vizuri kwa leo aweze kumshikilia kidogo Senator Cherargei asiwe peke yake kama panga. Lakini sasa ndio maana unasikia pia ulimuuliza Senator Cherargei maswala ambayo alikuwa anafaa kujibu.
Lakini panga ukata.
Lakini sidhani kama nimesikia akijibu maswala ambayo alikuwa anafaa kujibu. Na unajua mimi naongea, anasema na Kiswahili mingi, lakini pia napeana falsafa kwa sababu ni muhimu. Ni ngumu sana kupata kivuli kilichonyooka kutoka kwa mti ambao umepinda. Kitu cha kwanza, Rashid, unasikia Senator Cherargei akisema ya kwamba sisi tunachukia William Samoei Ruto kwa sababu ya maendeleo ambayo amepeleka kila mahali. Lakini pia takwimu ambazo nimeona, maendeleo ya kwanza ni kuwa watoto wetu wa Gen Z. Kwa hivyo tunafaa kumpenda sana kwa kutuletea maendeleo ya kutuulia watoto wetu. Maendeleo ya pili ni wizi ambao umeendelea katika SHA.
Hapana, huwezi kubali.
Tunafaa tumpende sana kwa sababu kitu ambacho kwa umoja.
Rashid, umesikia akisema ati uwaji
Ndio nataka afafanue na ni madai mazito sana.
Ngoja tulia Cherargei, tulia Cherargei.
mazito kabisa, mambo mazito.
Tulia, mambo mazito utayambemba. Sasa jambo la pili.
Kwa sababu kwa vitu kama hivyo pengine inaweza kuwa pengine umevifikisha kwa asasi za usalama ukapeleka ithibati
Yeah, ungesema tuhuma,
Rashidi,
madai.
tuhuma, madai, huwezi sema hata sita niseme wewe umeua.
unaweza tulia, unaweza tulia kidogo.
Tuhuma, sema tuhuma.
Cherargei ndo nikwambia akili yao isiwe inakuja kwa msimu kama maembe.
Yes.
Tulikubaliana tuchangie na kila mtu apate nafasi.
Maembe inakuanga kila siku. Yes.
Rashid, unajua zingine si tuhuma.
Naam.
Nikuulize leo, mbuzi aliwe mtoto, mbuzi, fisi ya kule mtoto wa mbuzi, alafu mbuzi unafaa aende katika koti na mahakama ya fisi ili apate haki. Polisi ndio wanaua watoto wetu. Ukiangalia katika viongozi na taasisi za jinai zinaongozwa na kina nani? Kwa hivyo kama mtoto wako ameuliwa na asasi za serikali, unaenda kwa serikali kuomba msamaha. Hakuna venye utapata nasaha kwa wale ambao wanafaidika kutoka na matatizo yako. Na kwa hivyo ndio maana tumefika mahali tukasema ya kwamba tutaongea lakini hatuwezi kurudi pale. Hebu niendelee kuongea, niweze kuchangia Rashid. Mimi nilikuwa nasema ukiangalia mtu ambayo amefaulu sana, amebombea, ametambahari katika somo la hisabati ni rais wetu William Samoei Ruto. Kwa sababu zile alama zote za msingi za hesabu ametumia. Na unajua kuna ile ya kuondoa, kuna ile ya kuongeza ambayo inaitwa ni alama ya chanya, kuna alama ya kugawanya na kuna alama ya kuzidisha. Nasema hivyo kwa nini? Kwanza yeye mwenyewe kwa maneno ya kusema kuita watu ambao walimchagua Kambira, amefaulu katika kugawanya nchi. Hiyo ni jambo la kwanza. Hiyo ni alama ya kwanza. Ya pili, amefaulu katika kuondoa kazi. Kwa sababu wakati wanaleta mchele kutoka nje, wakulima wetu wamekosa soko. Hiyo ni kuondoa kazi kwa wale wanaosaka mchele. Pia amefaulu katika kuongeza deni. Sababu madeni yanakopwa kila uchao. Na ndio maana nasema ametabahari katika kutumia hisabati. Na ya mwisho amefaulu katika kuzindisha mateso ya Wakenya. Ndio maana SHA yenye unasikia huyu akisema huyu Nguna, na sijui Nguna anaishi nchi gani. Ati kwamba SHA inafanya kazi.
Anaishi Kenya.
Juzi Rashidi nakwambia
Inafanya.
Inafanya.
mimi mjomba wangu upande wa mama amegojeka, nikampeleka pale katika hospitali pale Mwea.
Inafanya.
Hiyo SHA anasema imelipa kitanda 30,000 imelipa kutoka kwa mfuko yangu. Na ili hali mimi nachangia katika SHA.
Na alikuwa ana update payment.
Kwa hivyo ukisikia na amejisajilisha, amesajiliwa katika hiyo SHA. Ukisikia Cherargei akijaribu, ni njia tu anataka kutumia ya ukabila, kwa sababu ukitaka kumuua mbwa mpaka umpatie jina mbaya. Waseme kwamba rais hiyo mbinu anataka sasa kuitumia kujaribu kutenga ati watu wa mlima wanaona wivu. Na ni ile siasa nilisema ni achinja mbata kuku aone wivu ili afurahishe wengine. Lakini ukienda mkoa hiyo mkoa kaskazini, hata Ukambani, hiyo maji wanaongea iko kwa karatasi lakini haiko. Sasa hivi nikiuliza Nguna ambaye ako hapa, serikali tulio nayo kwa sababu imechaguliwa mihula mitatu. Unataka kuniambia katika Mwingi Magharibi kila mtu akona maji ya kunywa? Serikali imewekea maji kila mtu maji ya kunywa eneo hilo?
Lakini hizi serikali ya kwanza kumekuwa na serikali nne.
Hakuna. Ndio nasema, ndio maana nimesema amekuwa huko kwa mihula mitatu.
Kumekuwa na serikali awamu nne.
Unajua kuna kusikiza na kunaelewa Cherargei.
Miaka mitatu.
Usisikize tu, kuelewa pia. Jaribu kuelewa. Hiyo ndio nimemwambia amekuwa kwa miaka mitatu.
Si nimeelewa kwa miaka mitatu unatarajia rais akuwe amefanya na zile ya serikali ya awamu nne.
Wewe Cherargei, shida yako moja.
No, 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 unajua pia uko na haki, si kwa sababu yangu, lakini Wakenya ambao wanatizama pia kuwa mwenye haki.
Najaribu kuwa mpole lakini nashindwa kujizuia. Kwa sababu sasa wewe unaongea sana. Rashid, mwelekezi, si umwambie tu atulie kwanza.
Anataka ufafanuzi lakini nitakuja kuna
Nafasi yake ikiisha unanyamaza.
Lakini unajua unatakana uambie Wakenya ukweli pia, fafanua.
Unajua sasa mimi sijui Rashid takuja kufanya nini na huyu mtu. Unajua binadamu ni kama mihogo.
Maganda hufanana lakini tabia ni tofauti. Yake ni ya kukera. Kwa sababu kila mahali nikipewa nafasi ya kuongea mimi nanyamaza, lakini akipata yake anaanza kuongea katikati.
Unajua Senator Murango, Rashid ambaye ni mwelekezi,
Kuna swali nataka kuwauliza manake
Hebu niulize, nijibu, nipe time, nipe muda wangu Cherargei.
anatakikana kuwafafanulia Wakenya vizuri. Unajua huwezi kuwa unasema kwa miaka 3 rais hajafanya yote, na ile hali tumekuwa na awamu 4 za
Siwezi nafafanua. Ni kufafanua. Sijasema haijafanyika, nimesema katika
Kuna mipango,
serikali.
kuendeleza.
kuna mipango, kuna mipango,
Unaona, tunajua rais anajua kupanga. Wewe ndugu yangu, binamu yangu, umeongea vizuri. Kuna mipango hiyo tumezoea.
kuna mipango.
Hivyo tunasema mpango mpaka miaka 10.
Na kudanganya si ati kuna yenye tunafanya na zingine zinatekelezwa
Rashid, mapana.
Rashid, nafikiri ni
tufanye.
Sawa na
muhimu kila mmoja hata akikerwa na wazo la mwenzake
atulie.
Ananyamaza kwa sababu kama mfawidhi katika hiki kipindi anakutatiza pia.
atulie, agoje mpaka nafasi yake ipatikane.
Haya, tuende kazi kwako.
Haya, malizia.
Yeah, wacha kwanza nimalize. Unajua sasa ananitatiza mpaka mtiririko wa mawazo unapotea.
Ulikuwa unasema kuzidisha, kuongeza, kugawanya,
Kwa sababu mimi nilikuwa sasa nachangia Rashid kwa maneno ambayo alikuwa anasema.
kuzidisha.
Lakini pia amekuja wakaongea sana kuhusu mambo ya fedha ambazo zimetumika. Unajua wajibu wa kutunza mfuko wa pesa za umma umepewa serikali. Na hebu nataka kusema kwamba hata mtu akishukiwa kwamba umeimba mbuzi ya mwenyewe, ukipatiwa usimamizi wa mbuzi wa mwenyewe apotee. Hata kuwe na mbuzi wako huwezi kwenda kumchinja ukapika kitoweo, kwa sababu watu watafikiria umekula yule mbuzi ambao umeachiwa. Hawa ndio wenye kulinda mfuko wa serikali. Na kwa hivyo wakati tunaona gari za serikali, pesa watu wakipewa, nikwambie ukweli ni kwamba kule wakati walikuwa wanapeana viatu, hata kuna mmoja alipewa hana miguu kwa sababu ilikuwa ni hongo ya kura. Na kwa hivyo wasije wakasawasisha wakasema ya kwamba sisi tulitumia pesa kama hao. Lakini nataka nikwambie mwananchi mahali imefika, hawa hawana bahati.
Hata Rashid, hata kama ni kudanganya, unaweza peana viatu kwa mtu mwenye hana miguu, hata kama ni kudanganya.
Hawana bahati, hawana bahati. Hata inyeshe mvua ya supu mtakosa kijiko. Nakwambia kwa sababu nyinyi bahati hamna.
Hata huwezi danganya Wakenya kuwa unaweza peana viatu.
Bahati hamna kwa sababu katika madharau mlio nayo venye mnaongeresha watu, wale watu mnawatupa wengine hawana hata adabu.
Nafikiri alikuwa anasema Rashid, hata kama ni uongo, kabla Nyutu hajasema, huwezi pea mtu mwenye
Kuna sauti, kuna
Sijamaliza. Kwani wewe mwenyewe
ana mguu, huwezi mpea viatu. Labda alitaka tuone viatu vyake vizuri.
sasa
Labda ndio anataka tuone viatu vyake.
viatu ninavyo. Kuna wale ambao ni walemavu, kuliko mwapatie vigari zao, unaenda mtu ambaye hana miguu, unaenda
John Nyutu.
No, huwezi pea bwana, hata hiyo ni uongo bwana.
unampatia viatu. Wewe wacha vitu uongo gani?
Hiyo ni uongo Rashid. Huwezi pea mtu mwenye hana mguu. Si Nyutu.
Nyinyi ni hamwezi fanya.
Labda pia hata asiye na mguu ana
Hata wewe didi.
Hii serikali bado
familia, anaweza kuwa akapea ana familia.
Ana familia kweli, kweli.
Na twende kwa hii sauti.
hata bangi watauza.
Kuna sauti nataka tuisikie hapa, na hiyo sauti atakayopata tutaanza na John Nyutu moja kwa moja ili tubadilishe upande, tuangalie pia jinsi ambavyo kama taifa tuko na utayari katika uchaguzi mkuu unaokuja, maana kuna mengi tumejifunza pale ndani.
Wacha Nyutu hapa.
Kuna sauti hapa ambayo ni ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Nataka tusikie sauti hiyo, alafu baadaye tutaanza na John Nyutu kuchangia tukiendelea.
Every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality.
Naam, John Nyutu.
Asante Rashid, lakini kabla nizungumzie swala hilo, wacha niweke bayana mambo mawili tu kwa haraka sana. Senator Cherargei amesema kwamba wakati ukimpoza msichana unajaribu kila uwezavyo ili uone kwamba umemshawishi ili labda akubali umuoe, na ni kweli na ni sawa, lakini haifai kwamba kwa sababu wewe unampoza msichana fulani kwamba uuze shamba la jamii yote wewe uende ukampoze msichana. Hali haifai hivyo. Kwa hivyo tunalalamika kwamba serikali ilitumia pesa na inaendelea kutumia hela ambazo zinafaa kunufaisha wananchi wote, na wala sio kwamba zitumike kwa wao wenyewe kuona kwamba lengo lao la kumpoza mwananchi wa Ol Kalou limetimia, kwa sababu ikiwa litagharimu wale wananchi wengine, basi pale pana tatizo. Pili, kwa haraka sana ni kwamba Cherargei amesema kwamba niliposema kwamba kura nyingi za William Ruto zilitoka mlimani, kwamba ni ithibati tosha kwamba sisi tunataka maendeleo zaidi kuliko wale wananchi wengine. Hilo ni jambo ambalo linadhihirisha wazi kwamba Senator Cherargei hakuwa akisikiliza yale niliyosema. Mimi nilisema kwamba inatuudhi wakati William Ruto anatuita wakabila, tukikumbuka kwamba zaidi ama karibu 50% ya kura alizoweza kuzoa zilitoka kwetu. Mimi nilikuwa nazungumzia madharau, na kwa hivyo hapo Senator Cherargei amesema mambo ambayo ni lazima yarekebishwe. Amesema kwamba tofauti kati ya kiongozi wangu wa chama His Excellency Rigathi Gachagua na Rais Ruto kwamba ni za kibinafsi. Naam, huyo ni Nguna aliyesema hivyo nafikiri, kwamba ni za kibinafsi. Mimi sijui kama ni kwa nini Mheshimiwa Nguna akasema hivyo, kwa sababu watoto waliouawa mwaka wa 2024, mwaka 2025, sidhani je wale wako watoto wa Riggy G. Kwa hivyo hapo sidhani, sioni jambo la kibinafsi pale ama tofauti za kibinafsi pale. Ukiangalia makanisa vile yanavyoshambuliwa na Riggy G anazungumzia sana, sidhani kama makanisa ni ya Riggy G. Ukisema kwamba yale ni mambo ya kibinafsi, basi kidogo nafikiria tutakuwa tumenoa, tutakuwa kwamba tumepoteza njia, tumepotea njia. Wachungaji wameuawa, mapadri wawili wameuawa hivi karibuni, na wa mwisho kuuawa alikuwa ni mchungaji wa kanisa la PCEA, na hayo ni mambo yanayojulikana. Kwa hivyo ukisema kwamba Riggy G akizungumzia mambo yale kwamba ni tofauti za kibinafsi, basi pale Mheshimiwa Nguna anatupoteza kidogo. Hela za wanafunzi pale shuleni kupelekwa shuleni, ukisema lile ni jambo la kibinafsi, pia utakuwa umetupoteza. Ukiangalia payslip ya Mkenya alafu useme ni tofauti za kibinafsi, utakuwa umekosea wananchi. Lakini wacha niseme, nizungumzie swala.
Nataka nirudi kwako John Nyutu kwa heshima kabisa, nitarudi kwako uendelee ile swali, maana umeweza kujibu maswali ya hoja ya Cherargei na Nguna, na nimefurahi nikirudi tangalia kuhusu sauti ya rais ili tuende mahakamani kidogo, ambapo tusubiri kwa mahakama kuu ya Milimani leo ina.
Naam. Okay. Sawa.